Msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe ameacha maswali mengi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, na yote ni baada ya kuhamasisha mashabiki wa klabu ya Yanga kwa wale ambao waliwahi kumu-unfollow Feisal Salum Fei Toto kipindi ambacho alikuwa anatoka ndani ya klabu ya Yanga. Sasa hivi Ali Kamwe amewataka mashabiki wakamfollow tena kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo yanakuja mbeleni hapo. Na hayo Ali Shaban Kamwe alikuja kuyazungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa X kwa maana ya Twitter, na aliweka chapisho lake ambalo limewahamasisha mashabiki wa klabu ya Yanga wakamfollow Feisal Salum Fei Toto. Na siku ya tarehe 21 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, ni kwamba kutakuwa na jambo kubwa ambalo ataweza kulizungumza pale katika viwanja vya Amani Complex ndani ya Zanzibar. Na hapa nitakusomea hichi ambacho Ali Shaban Kamwe amekiandika kwenye ukurasa wake wa X kwa maana ya Twitter. Wananchi mlomo unfollow Fei Toto, naomba mkamfollow tena. Mengine tutazungumza siku ya Jumamosi kwenye mechi pale Amani Complex. Huo ni ujumbe mfupi ambao umekuja kuandikwa na Ali Shaban Kamwe akiwataka pia mashabiki wa klabu ya Yanga kwa wale ambao waliwahi kumu-unfollow Fei Toto sasa hivi wakamfollow tena, kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo atakuja kuyazungumza siku ya Jumamosi, siku ambayo Yanga itakuwa inacheza mchezo wake wa marudiano na CBE kutoka kule Ethiopia, mchezo ambao utapigwa pale kwenye dimba la Amani Complex. Na kwa hichi ambacho amekuja kukiandika Ali Shaban Kamwe, wachambuzi mbalimbali wa kimichezo wameweza kukitafsiri kwamba inaaminika kwa asilimia zaidi ya 80 Feisal Salum Fei Toto akarudi kwenye klabu yake ya zamani kwa maana ya Yanga baada ya kuwa na makubaliano kwa pande zote mbili. Na ni kwa sababu hadi hivi sasa Feisal Salum bado hajaongeza mkataba mpya akiwa na klabu yake ya sasa kwa maana ya Azam FC. Na siku kadhaa ambazo zilizopita Fei Toto alifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari kutoka Dar es Salaam, na kwenye interview hiyo Feisal alisema kwamba kwa sasa hivi anaruhusu klabu yote ile ambayo inamhitaji, na hata kama ni Yanga ni Simba, basi anawakaribisha mezani kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya makubaliano ya pande zote. Na kwa hichi ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa hichi ambacho amekizungumza Ali Kamwe, inaaminika kwamba kwa asilimia kubwa kuna uwezekano Feisal Salum akarudi kwenye klabu yake ya zamani kwa maana ya klabu ya Young Africa. Kwa mtazamo wako mwanafamilia wa Mshindo TV, unaonaje hichi ambacho kinaendelea? Kuna uwezekano tena Feisal tukamuona kwenye klabu ya Yanga ama itakuwaje hapo? Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.